Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime ujira na thawabu za mwezi huu wa Ramadhan. Inshallah, kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ambayo tutakayoposti. Kuna mengi yanakuja na kuna mazuri yanakuja inshallah, na nina imani utafaidika mengi kupitia YouTube channel yetu hii. Hii ni YouTube channel kwa ajili ya kuleta mambo mbalimbali, habari mbalimbali, matukio mbalimbali, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata linki hii, share kwa mwenzako ili na wao wapate kusubscribe na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwenye kitabu cha Ad-Durr an-Nadhim fi Khawas al-Quran, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man kana ala Allahi hajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu atakayekuwa na haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu atakayekuwa na shida ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, basi faliyatawaddaa. Mtume anasema jambo la kwanza tia udhu, sawa. Kisha waliyasjuda, utasujudu chini. Kisha waliyakula fi sujudihi, na aseme pale kwenye sijda yake chini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 41 marra. Utausoma uradi huu kwenye sijda pale mara 41. Mtume anasema ukiwa na shida yako yoyote kwa Allah, kwanza tia udhu. Ukishamaliza kutia udhu, sujudu chini, sio una swali, ni kusujudu. Kwa ukishatia udhu moja kwa moja, sujudu moja kwa moja mpaka chini. Pamoja. Kisha utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume anasema mtu akifanya hivyo, thumma yad'u bima shaa, kisha akaomba dua anayoitaka pale kwenye sijda, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia na atamjibu dua zake. Kwa kama una shida yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama una matatizo unataka umshtakie Mwenyezi Mungu, riziki zimefunguka kwako, basi tia udhu wako vizuri, kisha sujudu chini, kisha soma uradi huu mara 41, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 41 kwenye sijda yako chini pale. Kisha baada hapo utaomba dua zako zozote, shida zako zote kwa lugha yoyote, iwe Kiswahili iwe Kiingereza, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako inshallah. Fanya hivi na nina imani utafanikiwa inshallah. Nifanya hivi kila siku, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa khairi nyingi sana na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Kwa hiyo ili upate vitu kama hivi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darsa ambayo nitakayoiposti. Fanya hivi inshallah, Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.